Akaposea mkwasi, huna haya kuniasi, umeandama nafusi kutenda yasiyo sawa, akaposea.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi alladhi khalaqa al-insana fi ahsani taqwim wa fadalahu bi ahsani suratin bitakrim. Thumma salatu wassalamu ala nabiyyi alladhi utiya jawami'ul kalim wa ala alihi wa sahabatihi wa tabi'ina lahum bi ihsanin ila yawmiddin. Ukhti al-mushahida wa akhi al-mushahid, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma na amani Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, leo tukiwa katika kipindi chetu cha maswali na majibu, kama kawaida tunafungua kipindi chetu na machache katika nasaha, alafu tuweze kujibu baadhi ya maswali ya ndugu zetu ambao wameweza kuyatuma katika kuweza kutaka kujua dini yao, lakini vile vile na wale ambao watapenda kushiriki kwa kupitia namba zetu ambazo zitapita katika runinga yako kuweza kujua kwamba ni kitu gani ambacho chatakiwa kifanyike na kipi ambacho chatakiwa kuachwe kwa kupitia kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na sunna za Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Na leo katika kalima hii napenda kuzungumzia umuhimu wa kuweza kuuliza. Limekuja swali akiulizwa Abdullah ibn Abbas, mina aina hasalta hadha alilm, elimu hiyo umeipata wapi? Ambaye ilikuwa akiitwa akiambiwa kwamba ni hibru al-umma au habru al-umma, manake mwanawachuoni katika umma au wino katika umma. Abdullah ibn Abbas aliulizwa min aina hasalta hadha alilm, elimu hii umeikusanya wapi yote? Faqal bilisanin saul wa qalbin aqul, nimeikusanya kwa ulimi wa kuuliza, nilikuwa nikihoji sana. Na inasemekana Abdullah ibn Abbas radhiallahu ta'ala anhuma, Mtume wa Mwenyezi Mungu baada ya kufa alikuwa mdogo, na akawa na mwenzake akamwambia twende tukakusanye elimu ya Mtume wa Mwenyezi Mungu kabla wale waliokuwa nayo hawajaondoka. Mwenzake akamwambia nani atakayekuhitaji wewe? Akaachana naye. Abdullah ibn Abbas asema ilikuwa nikienda nyumbani kwa sahabi nikimkuta amelala, huwa ninasubiri mlangoni, vumbi linaniingia, jua kali, mpaka akitoka ananiambia, ibn ammi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, vipi umekaa hapa hukuniamsha? Na kama ungetaka kwa nini usingeniambia? Ili mradi yani anaonyesha dhilla ya ilmu kwenda kuifuata. Idhan bilisani saul wa qalbin aqul, nimeikusanya elimu hii kwa kuwa nilikuwa na masali sana. Bali hata masahabi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam wapo ambao ilikuwa kama anavyosema Hudhaifa bin Yaman, masahabi walikuwa wakimuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam khairi, na mimi mara nyingi ilikuwa nikimuuliza shari, kuogopa isije ikanipata. Ndugu yangu mtazamaji, namba zetu za simu zinapita katika runinga yako hapo, unaweza kupiga katika kupitia moja katika namba mbili hizo ambazo zimedhihiri katika runinga yako. Kwa hiyo inaonyesha wazi sana kwamba Abdullahi ibn Abbas alikuwa yeye ni katika watu waliokusanya elimu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam bilisani saul, kwa ulimi wa kuweza kuuliza kila ambacho kinaweza kumpa tabu. Bali Abdullah ibn Abbas alikaa muda mrefu ataka kuuliza. Kuna sali alikaa miaka miwili kama anavyosema, ataka kuuliza kauli ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, in tatuba ila Allah faqad saghat qulubukuma wa in tadhahara alayhi fa inna Allaha huwa maulahu wa Jibrilu wa salihul mu'minin wal malaikatu ba'da dhalika dhahir. Aya hii Abdullah ibn Abbas alikaa karibu miaka miwili ataka kuuliza hawa walioambiwa in tatuba ila Allah, kama mtatubia kwa Mwenyezi Mungu faqad saghat qulubukum, ilikuwa nani na nani?
Akaja akamuuliza siku hiyo Umar bin Khattab radhiallahu ta'ala anhu, baada ya miaka miwili tangu lipomjia swali lile, na akamwambia, ilikuwa nataka nikuulize, najua nikikuuliza wewe nitapata elimu kubwa katika hili swali hili, lakini kwa muda wa miaka miwili natafuta fursa. Akamwambia usiogope. Huyo aliambiwa hivyo ni Aisha na Hafsa radhiallahu ta'ala anhuma wa an jamii sahabati Rasulillah sallallahu alayhi wasallam. Bal Muadhi vile vile naye katika uzuri wa kuuliza asema, nilikuwa nasali nitaka kumuuliza Mtume wa Mwenyezi Mungu mundhu kadha wa kadha, kwa muda mrefu, mpaka sikio nikapata fursa, tunatoka kwenye vita, Mtume wa Mwenyezi Mungu yuko peke yake, nikapata fursa kuwa naye karibu, nikamwambia ya Rasulullah, akhbirni bi'amalin yuqarribni ila aljanna wa yubaidu minan nar. Mtume wa Mwenyezi Mungu niambie ni matendo gani nikiyafanya tena karibu na pepo ya Mwenyezi Mungu, na matendo hayo vile kama nitakuwa nitaacha baadhi ya matendo ataniweka mbali na adhabu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Faqala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, laqad sa'alta an adhimin, umeuliza jambo kubwa, wa innahu la yasirun ala ma yasara Allahu alayhi, lakini ni jepesi kwa yule ambaye Mwenyezi Mungu atamfanyia wepesi. Kwa hiyo kuuliza Muadh bin Jabal radhiallahu ta'ala akapewa ilmu kubwa katika hadithi ambayo ndefu ambayo ameitaja baadhi ya wanachuoni, mojawapo ni Imam Tirmidhi radhiallahu ta'ala rahimahullah. Kwa leo inaonyesha kuuliza swali zuri inawezekana itakuwa ni sababu ya kuweza kupata ilmu kubwa, bali inawezekana ikawa ni sababu ya kuweza kuuliza swali likakunyanyua likakupeleka katika daraja za juu katika pepo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yupo Arabi, Mtume wa Mwenyezi Mungu alikuwa anazungumza, ghafla akaja akauliza swali, akamwambia ya Rasulullah, mata saa? Mtume wa Mwenyezi Mungu hakukatisha maneno, akaendelea na mazungumzo. Masahabi wakasema lam yasma an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, Mtume wa Mwenyezi Mungu hajasikia, angemjibu. Wengine wakasema la samia, walakin Mtume wa Mwenyezi Mungu hakupenda lile sali. Mwisho wa yote Mtume wa Mwenyezi Mungu akamwambia madha, aina sail, iko wapi yule ambaye kauliza? Qala ha ana dha ya Rasulullah, niko hapa. Faqala sallallahu alayhi wasallam, madha a'adadta laha, madha a'adadta laha, kiyama umekiandalia nini? Faqala hubbullah wa rasula, nimeandaa kumpenda Allah na kumpenda Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mtume Mwenyezi Mungu akamwambia anta ma man ahbabta, wewe utakuwa karibu na yule unampenda. Swali hili aliyeuliza huyu Arabi, kama inavyosemekana, masahabi wasema hakuna swali ambalo kaulizwa Mtume wa Mwenyezi Mungu tulipenda kama hili, kwa sababu tulifurahi kwa kuwa sisi twampenda Mtume sallallahu alaihi wasallam, basi tutakuwa naye karibu. Na ilikuwa ni Anas bin Malik radhiallahu ta'ala ndo akaelezea maelezo haya. Hakuna swali ambalo tulipenda la mtu ambaye aliuliza likatupa faraja likatufurahisha kama hili. Kwa hiyo inawezekana ukauliza swali sehemu husika likakunufaisha wewe na likanufaisha umma. Bali wakati mwingine unaweza kuuliza swali kwa mtu ambaye hajui ikawa ni sababu ya kukuangamiza wewe, kama yule ambaye aliuliza kwamba amepata jeraha kwenye kichwa chake, alafu akauliza na ruhusa ya kuoga, akamwambia la, lazima wewe uoge, akajimwagia maji akafa. Mtume Mwenyezi Mungu alichukia sana, sema qataluhu qatalahumullah, wamemuua. Kwa nini wasingeuliza? Kwa hiyo inawezekana wakati mwingine ukalichukua sali ukalipeleka eneo fulani ikawa ni sababu la kuua mtu. Fatawa nyingine unaweza kuuliza sehemu ikawa ni fatwa ile utakayopewa ikawa ni sababu ya kukuua wewe. Bali ni fatawa ngapi zimeweza kuangamiza umma biljumla. Kwa ndugu yangu Muislamu, popote pale ulipo, masali yana umuhimu wake katika dini, na ndio maana Mwenyezi Mungu anasema kwenye Qur'ani, fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun, waulizeni wale ambao wanaojua ikiwa nyinyi hamjui. Baada ya mukaddima huu, naomba nisome masali ambayo yameweza kutufikia, na inshallah ndugu yangu Muislamu popote pale ulipo unaweza kupiga simu yako kwa namba zetu ambazo zitakuwa zinapita kila baada ya muda fulani, kama itakuwa bado hujazisevu, ili iwe ni sababu ya kuweza, na namba zetu zipo hapo, unaweza kupiga kwa kuchagua moja katika namba zetu mbili hizo ambazo zipo katika shasha yako.
Swali letu la kwanza la ndugu yetu anasema kuna mmoja kuna assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, nauliza inajuzu kutia udhu chooni? Je, inajuzu kutia udhu chooni? Masala ya Muislamu kuweza kutawadha chooni ilikuwa ni jambo ambalo ndio la asili aslan. Ikiwa mtu chooni anaondosha hadathi kubwa, akiwa anaondosha janaba ambayo ni hadathi kubwa, vipi isiondoke hadathi ndogo? Kama mtu anataka kuoga anaondosha hadathi kubwa, vipi asiweze kuondosha hadathi ndogo ambayo ni udhu? Kwa leo inajuzu, bali Mtume wa Mwenyezi Mungu alayhi salatu wassalam ilikuwa akienda kuoga ilikuwa hutawadha, huondosha uchafu katika tupu yake kwanza, alafu hutawadha na baadaye huoga mwili mzima, na baada hapo anatoka akiwa na udhu sallallahu alayhi wasallam. Na hii ndio inatupa picha kwamba ya wazi ya kuonyesha kwamba udhu chooni hakuna tatizo, inawezekana ukatawadha ukiwa uko chooni na udhu wako ukawa upo sahihi, wal ilmu inda Allah. Vile vile inauliza maana ya tablighi ni nini? Tablighi maana yake ni nini? Tablighi maana yake ni kufikisha. At-tablighi na al-bulughu na al-iblagh zote maana yake ni kufikia kikomo. Intiha fi shay maana yake ni kufikia kikomo katika jambo fulani. Kama tablighi maana kama ni kufikia kikomo katika kufikisha ujumbe, lakini inaonyesha neno liko mbali na wao ambao wamejivisha, wanaojivisha ambayo sifa kama hii inawezekana pia kuna umbali wa neno na wale watu ambao wamebeba jina hili. Tablighi maana yake ni kufikisha. Kama ni kufikisha maana yake ni kufikisha, yani kufikisha kwa kutumia mbinu mbalimbali ujumbe ukafika. Maana yake ni at-tabligh au al-iblagh au al-bulugh. Kama nilivyozungumza al-bulugh maana yake mtu ni kufikia ukomo fulani, kubaligh. Maana yake bulugh maana yake mtu kufikia katika marhala ya nudhji, mtu kuiva kiakili, kimawazo, kimwili. Kwa hiyo tablighi maana yake ni kufikisha katika sura nzuri katika upande wa lugha. Pili, nauliza hii kundi la tablighi la kutoka linakubalika? Maana watu wingi wanasema ni bid'a. Jamaatu tablighi, anauliza ndugu yangu hapa, ingawa hajasema kwamba yuko wapi na wala anaitwa nani, anasema kwamba pili, nauliza hili kundi la tablighi kutoka siku 40 au siku ngapi, hayakuandika, lakini anasema kutoka fi sabilillah manake linakubalika? Maana watu wengi wanasema ni bid'a. Kutoka kama kutoka, mimi nasema kutoka kwa ajili ya kufanya dawa, kutoka kwenda kusoma ni ibada moja kubwa sana, kubwa. Yani kama mfano ikiwa mimi mfano nimetoka Tanzania nimekuja niko Sudani nasoma, manake ni moja katika malipo makubwa mbele ya Mwenyezi Mungu. Naomba Mwenyezi Mungu ayatakabal. Kwa hiyo kikubwa ninachokizungumzia masala ya tabligh, ya masala ya kutoka ni ibada. Lakini unaponiambia kama vile jamaa, kundi hili ambalo naizungumza jamaa tabligh, kutoka, je, inafaa ama haifai? Kutokufaa katika kutoka ni kule watu wanakuwa kuzungumza, yani kwamba kutoka siku 40, kutoka wiki, yani kama ni vitu ambavyo vina nasi, wakati kwamba hakuna mafunzo ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kama kutoka siku 40 eti kuna malipo kadhaa, hakuna. Na mimi nasema hakuna hadithi hata moja sahihi iliyo kwa Mtume Mwenyezi Mungu ya kuonyesha kutoka. Na hizo hadithi nyingi ambazo zimekuja kuzungumzia maghudwa fi sabilillah, zazungumzia masala ya jihad fi sabilillah, lakini hata kutoka siku 40 ama siku 3 ama wiki hizi takriban hazijathibiti kwa hadithi ya Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Na jamaa kama jamaa, kweli idadi ya wanawachuoni wengi wanasema kwamba jamaa ina mambo ya bid'a mengi, kuna mambo mengi ya bid'a ambayo yanayofanyika. Lakini katika akwali za baadhi ya mashekhe ambao tumeweza kuwasikia wanasema kwamba lau kama kutapatikana mwana wa chuoni akiamua atoke nao kwa lengo la kuwasomesha na kuwafahamisha, la haraja alaihi.
Lakini ikiwa ni mtu ambaye ni amati nasi, huna elimu ya aina yoyote, alafu ukaamua utoke nao, takriban unaweza ukachukua fikra moja, fikra ambazo inawezekana zitaweza kuharibu itikadi yako sahihi, au inaweza kuharibu baadhi ya mambo tofauti tofauti. Na mimi labda nizungumzie kwa ufupi tu. Mimi niliweza kuhudhuria siku moja nikiwa Nairobi na kuja zangu Sudani, nikahudhuria katika halaka moja ilikuwa ni ya jamaa tabligh. Wakatoa darsa, ilikuwa mojawapo, ukiwa umesoma dua ya safari hakuna haja kupiga simu nyumbani. Ushamwambia Mwenyezi Mungu, Allahumma anta khalifa fil ahli, wewe Mwenyezi Mungu nimekuacha ndio mtawala nyumbani kwangu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa ukishamwambia umwambie Mwenyezi Mungu namna hiyo, unakuwa na hofu na nini? Hakuna haja ya kupiga simu. Acha. Kwa hiyo kuanzia sasa hakuna. Hebu niambie, wallahi subhanallah, ukiangalia kimambo ya kiimani mtu akijazwa hivyo unaona ni kweli. Umwambie Mwenyezi Mungu wewe ndio khalifa, Mwenyezi Mungu nakuachia wewe nyumba yangu. Alafu vipi tena ndio utakuta mtu anatoka wakati mwingine miezi mitatu kaacha mke na watoto, watu wanahangaika kule eti kwa kuwa amesoma dua ya safari. Kwa hiyo wakati mwingine tatizo linakuja katika ufahamu finyo. Kweli watu wana hamasa, watu wanapenda kheri, lakini elimu ndogo ndio inafanya kwamba watu wakasema kwamba hii jamaa inakuwa na matatizo katika kutoka nao. Lakini kama una elimu unatoka kwa lengo la kwamba uwasomeshe na uwaondoshee baadhi ya afkari zao mbaya zilizokuwa nazo, ili jambo kama wanavyosema wanachuoni la haraja, sababu unatoka kuweza kuwafikishia ujumbe, wal ilmu inda Allah. Vile vile kuna swali la ndugu yetu anauliza, je, kitabu cha Fadhail Amal nacho kinakubalika? Maana kuna wasomi, kuna wanaosema chote ni dhaifu, chote kina madhaifu. Kitabu Fadhail al-Amal ambacho ni kitabu maarufu sana. Hichi kitabu lujna ya ifta ya wanawachuoni mbalimbali wamesema hichi kitabu hakistahiki kusoma kabisa. Labda kama wataka kusoma kuweza kujua tu baadhi ya vile visa ambavyo vinavyotumika na wewe ni mwanawachuoni, kiasi kwamba uone yale machafu ambayo yako mule ndani kuweza kuwabainishia watu. Lakini ni kweli kuna baadhi ya visa mbalimbali ambavyo hata hujui vimetoka wapi. Kitabu cha Fadhail Amal hichi ambacho umekiulizia, ambacho kinatumika sana na Jamaatu Tablighi, na sidhani kama inawezekana kwamba itakuwa upo vizuri ni mtu wa tablighi alafu hichi kitabu huja kisoma. Pamoja, wallahu aalam, inawezekana kuna baadhi ya hadithi nyingine zina madhaifu, zinawezekana ikawa kwamba labda kuna asili katika hadithi ambazo ni sahihi, wal ilmu inda Allah. Lakini katika lujna ifta ya wanawachuoni wanasema hichi kitabu hakistahiki kusomwa na amati nas, hakistahiki kusomwa na watu wasiojua kupambanua hili lafaa, hili halifai. Inawezekana atachukua mambo alafu ayatekeleze kwenye dini, kumbe ni mambo ambayo hayasihi, wallahu aalam. Vile vile kuna swali la ndugu yetu anasema, swali, nini kifanyike wakati wa kuwakutanisha ndugu wawili wenye ugomvi mkubwa? Kifanyike nini wakati kama kuna ndugu wawili ambao wamegombana na ugomvi wao umekuwa mkubwa? Je, kifanyike kitu gani ili kwamba wapate kuwa pamoja? Kitu kikubwa, wallahu aalam, ni lazima atafutwe mtu mwenye hikma kubwa. Mtu wa mwanzo kabisa atafutwe kichwa kuweza kuwaunganisha hawa watu wawili, na yeye ndiye ambaye atakayejua dhurufu za ugomvi wao, aanze kwa nani, aende saa ngapi, atampata vizuri. Hichi kichwa ndicho ambacho kinaweza kaondoka akaweza kuweza kucheza hii nafasi ambayo ameweza kupewa. Lakini tu katika misingi mikubwa ya kwanza kabisa tutafute mtu ambaye mtu huyu itakuwa ni mcha Mungu, na vile vile huyu mtu manake atakayefuatilia pia awe ni mtu ambaye ana elimu, kwa sababu inawezekana elimu aliyokuwa nayo ikawa ni sababu ya kuweza kutumia hata uongo, kwa sababu sheria imemruhusu hata kutumia alfadhi za uongo kuweza kuwapatanisha. Na imekuja katika riwaya kwamba mtu inajuzu kutumia lafdhi za uongo sehemu tatu, ima akiwa anataka kupatanisha na wala haisabiki kama ni uongo hapa, au mtu yeye na mkewe na wenyewe wake wanajua kwamba nyumba wakati mwingine hazikai vizuri bila kutumia uongo, na vile vile mkiwa kwenye vita. Mkiwa kwenye vita inawezekana ukatumia uongo. Kwa hiyo yeye huyu kutokana na nafasi yake aliyokuwa nayo na elimu aliyokuwa nayo, busara zake, anaweza kujua afanyeje. Ila tu katika jambo jingine zuri, manake kabla haja kwenda kuwafuata muombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, asitegemee ufasaha wake. Manake inawezekana akategemea ufasaha, ufasaha usisaidie kitu. Nyoyo ziko katika mikono ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, nyoyo zote. Ya muqallibal qulub sarrif qulubana ila dinik thabbit qulubana ila dinik, e mwenye kuzipondoa pondoa nyoyo, basi thibitishe nyoyo zetu katika dini yako. Kwa hiyo nyoyo zote Mwenyezi Mungu ndio ambaye anaweza akazigeuza hivi. Na ndio maana kaambiwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lau kama ungetoa ma fil ardi jamia, kama ungetoa vitu vilivyomo katika ardhi, vitu vyote, ili wapatanishe hawa waliokuwa nao baina Ausi na Khazraj, ma alafta baina, usingeweza, kwa sababu kuwezifanya nyoyo zipendane sio uwezo wako, hiyo ni kazi ya Mwenyezi Mungu. Walakinna Allaha alafa bainahum, lakini Allah ndiye aliyeweza kuweza kuzipatanisha nyoyo. Kwa hiyo kitu cha pili, huyu mtu ambacho mkishampata mtu ambaye mwenye busara, mwenye hikma, basi jambo la pili katika jambo ni zuri, manake aweze kumuomba Mwenyezi Mungu, alafu baadaye ndio afuate hizo hatua. Inawezekana akamfuata mtu mmoja mmoja, alafu ndio akamfuatilia mwingine na akaja akawakusanyisha, ikawa ni sababu ya kuweza kukutanishwa na suluhu ikapita. Na Mwenyezi Mungu amesema, in yurida islaha yuwaffiqillahu bainahuma, in yurida islaha yuwaffiqillahu bainahuma, kama watataka suluhu, kama watakuwa wa kweli, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ataweza kuwapa taufiki baina yao. Vile vile kuna swali la ndugu yetu anasema, swali lenyewe ni sawa kuhudhuria mazishi ya asokuwa Muislamu? Je, ni sawa kuhudhuria mazishi ya mtu ambaye sio Muislamu? Ndugu yangu, ukhti almushahida wa akhi almushahid, inawezekana ukapiga simu kwa kupitia namba zetu zenye kupita hapo kwenye runinga yako, na inawezekana ukaingia katika kuweza kuwafundisha watu. Inawezekana swali lako utakalouliza wakafaidika idadi ya watu wengi, kama ndugu zetu hawa ambao wameuliza maswali, wana malipo makubwa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwani maswali kama haya yanasomwa yanasikika mbali. Je, swali lenyewe ni je, inajuzu kuweza kuhudhuria mazishi ya mtu asiyokuwa Muislamu? La, haijuzu. Mtu ambaye sio Muislamu ambaye amekufa, haijuzu Muislamu kwenda kuhudhuria. Haijuzu. Haijuzu ila katika hali kama itakuwa hakupata watu wa kumzika. Ila kama hakupata watu wa kumzika, hapa ndio inajuzu kwamba tutoke twende tukaweze kwenda kuuzika yule ambaye amekufa. Na hii ni katika mafunzo ya Uislamu. Hii ni katika mafunzo ya Uislamu. Lakini akipata watu wake wa upande wake, watu wa mila yake, basi Muislamu hatakiwi kwenda kumzika. Wallahu aalam. Akauliza tena sema, na je kama ni babako sio Muislamu? Naam, hata kama ni babako. Yani kule kukataa Uislamu tayari kumeweza kumtenga baina ya baba na mwana, au baina ya mama na mtoto wake. Kilichobaki Mwenyezi Mungu anasema wasahibuhuma fi dunya maarufa, wasahibuhuma fi dunya maarufa, manake mtengamana na wazazi wako katika dunia kwa wema. Na ndio maana Asma binti Abi Bakri radhiallahu ta'ala anha alipojiwa na mama yake, wa hiya jaat min Makka, alimfungia mlango, mama subiri kwanza nikaulize fatwa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Faqalat ya Rasulullah jaat ummi wa hiya raghibatun afa asiluha, mama Mtume wa Mwenyezi Mungu, mama amekuja toka Makka mpaka amekuja Madina, ana hamu na mimi, je ni Mtume wa Mwenyezi Mungu ambaye ishi na mama yako, ishi na mama yako vizuri. Kwa nini? Kwa haya Mwenyezi Mungu sahibuhuma fi dunya maarufa, tengamana nao vizuri kidunia, lakini manake kimambo ya kiakhira, masala ya kiimani, kuna kuwa na tofauti baina ya wewe na yeye. Na hili ndio jambo ambalo mara nyingi sana limeweza kukosekana katika safu za Waislamu wengi.
Ndugu yangu Mushai, tuchukue mapumziko mafupi alafu tuendelee na kipindi. Wajazakumullahu khair.
Kaposea mkwasi, huna haya kuniasi, umeanda.
Said Salim Bakhresa Company Limited ina nia si tu ya kukidhi mahitaji yako, lakini kwenda zaidi ya matarajio yako na kusambaza bidhaa zenye kiwango cha juu kwa bei nafuu. Yote haya yatafikiwa kwa njia ya milki ya timu yenye sifa na ari, vifaa vya uzalishaji na vifaa vya kupima. Tunazo bidhaa zote za kukidhi mahitaji yako yote, mfano ngano bora, HBF, Special Baker's Flour, ata, suji, unga wa biskuti na unga wa keki. Tumia unga wenye chapa ya Azam, chaguo la kweli na wala sio mbadala.
يا صاحبي عشنا وشفنا والزمن غير الزمن، فيه النفوس الغاوية ما تكترث بذنوبها، دايم تصر بذنبها في سر ولا في علن، مغتره بدنيا الفن اللي ما صفى مشروبها. يا صاحبي عشنا وشفنا والزمن غير الزمن، فيه النفوس الغاوية ما تكترث بذنوبها، دايم تصر بذنبها في سر ولا في علن، مغتره بدنيا الفن اللي ما صفى مشروبها. ولو فيه شخص يعتبر والما حصل حوله فطن، ما كان غرتها الحياة لانخدع بسلوبها. زلزال في شرق آسيا شف كيف دمر له مدن، كانت تفاخر في مبانيها ووسع دروبها. لو في شخص يعتبر والما حصل حوله فطن، ما كان غرتها الحياة.
Tulisema tafuta muda mnasaba, uko na mke wako, umekula vizuri, mna furaha, unamweleza matatizo yako. Mke wangu mimi huwa nachukia hili, nachukia hili, napenda hili, napenda hili. Au wake zangu mimi nawapenda. Kuonyesha kwamba nawapenda kuna kadha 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 kadha. Huwa naona vibaya sana mnapokosana. Hii ni kuonyesha wazi kabisa kwamba amri ya Mwenyezi Mungu inapokuja kuna maslahi makubwa kuliko mafasidi. Kuoa mke zaidi ya moja ni kuulinda mujtama wa Kiislamu au ulimwengu kwa ujumla wasiingie katika mambo ya radhila, mambo machafu. Kwa maana kwamba mwanamke labda mume wake kamtaka, akajiona kwamba yeye hataki, akaamua kutoka kwenye kitanda cha mume wake akaenda kulala chini labda, au kuna kitanda kingine akaenda kulala huko, basi huyu mwanamke analaaniwa na malaika mpaka asubuhi. Kufanya kismu kwa wanawake, yani kugawa zile sehemu za kulala, ni wajibu kwa mujibu wa Qur'ani na Sunna na ijma'i ya wanachuoni na ijma'i ya wanachuoni na ijma'i ya wanachuoni na ijma'i.
I feel so blessed when I think of you, and I ask Allah to bless all we do.
Kaposea mkwasi, huna haya kuniasi, umeanda.
Mujaddadan, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu yangu unayefuatilia kipindi chako, kipindi ambacho kipo hewani ni kipindi cha Uliza Ujibiwe, na tukiwa tunaendelea na swali la ndugu yetu ambaye aliweza kusema, mimi naitwa Mwanaidi, nimezaliwa nje ya ndoa na nishakuwa mkubwa. Je, nikipata mchumba wakitaka niwapeleke upande wa baba, je, inajuzu na inawezekana? Kiuhalisia kwamba anapokuwa mtu ni mtoto wa nje ya ndoa, kwanza jamii inamwangalia kama vile amefanya makosa fulani, yaani mpaka kunatumika lugha mtoto wa zinaa. La, huyu mtoto hana kosa lolote, Na wala kuna baadhi ya watu kama ni watoto wa kiume, wakati mwingine hata wanawasema asipitishwe kuwa ni kiongozi kama vile imamu kuswalisha watu, sababu ni mtoto wa nje. Hana makosa huyu. Makosa kama alifanyika huko nyuma ni wazazi wake, na asibebeshwe mtu ambaye hahusiki. Anapofikia mtoto wa kike umri ataka kwenda kuozeshwa, hakuna wa kuweza kubeba jukumu hili isipokuwa ni moja katika watu wafuatao. Ima ni kadhi ambaye yeye ndio amewekwa kama ni kiongozi wa Waislamu katika masala ya fatawa mbalimbali, au awe ni alim, mwana wa chuoni ambaye ni mu'taraf, mwana wa chuoni ambaye anayezingatiwe, siwe ni balabala tu ambaye kuokotwa okotwa, la, awe ni mwana wa chuoni ambaye anayezingatiwa kwamba kauli zake, busara zake zinakuwa zinahitajika. Au iwe ni katika wale wazee ambao katika makabila, katika baadhi ya makabila mpaka sasa hivi nidhamu hiyo ipo, kuna baadhi ya watu wazima ambao ni watu wazima sana, ambao inawezekana mambo yakitokea yeye ndiye anabeba majukumu mengi sana. Kama ni ugomvi, kauli yake inavunja ugomvi ule, huyu pia anaweza akamuozesha binti huyu kwa sababu amekosa baba wa sahihi ambaye anaweza kuchukua nafasi ile. Kwa wale watu watatu hawa inawezekana wakaweza kuchukua jukumu hili, wallahu aalam. Mwingine anasema asalamu alaikum, naomba unisaidie swala hili tafadhali. Mimi ni mfanya biashara, nauza vipodozi, kuna perfume, lotion na mafuta ya nywele, dawa za nywele na Colgate na sabuni za jaribu na krimu ya kumfanya mtu awe mweupe, na vitu ambavyo ninauza sana ni krimu ambayo yamfanya mtu kuwa mweupe na dawa za nywele. Naomba nifahamishwe juu ya hili, ya hii vipodozi na hii kazi yangu ambayo ninayoifanya. Napata riziki kula mimi na familia yangu kwa kutumia vipodozi kama hivyo. Ama vipodozi biljumla, vipodozi vitaingia katika mizani ya sheria. Ikiwa ni vipodozi ambavyo havina matatizo, basi vipodozi hivyo inahesabika ni biashara ya halali. Lakini kama ni vipodozi kama ulivyozungumza, kuna sabuni za kuchuna naona, au na perfume ambayo yanamfanya mtu abadilike rangi, au una mafuta ambayo hubadilisha nywele zikatoa zile nywele katika maumbile yake. Sababu mafuta, kuna mafuta ya kulainisha nywele tu, nywele zikawa katika maumbile yake, haya hayana neno. Lakini mafuta ambayo atatumia mtu zitatoa zile nywele katika maumbile yake yaingize kwenye maumbile mengine, haya wanawachuoni rahimahumullah wameikataza, na itakuwa biashara hii ni biashara ya vitu hivi ambao umevitaja ni vitu ambavyo havifai. Ama sabuni, sijui Colgate, perfume, mafuta ya kunukia, hayana neno. Ama vitu ambavyo vitakuwa kama vile hiyo lotion ambayo mtu akijipaka anabadilika rangi, au mafuta ya nywele ambayo kwamba mtu ataweza kutumia alafu nywele zitatoka katika maumbile yake, haya yanahesabika hayafai na itakuwa ni biashara ambayo haifai katika utaratibu wa Kiislamu. Narudia, katika utaratibu wa Kiislamu hata biashara inaambiwa isiweze kuleta madhara kwenye jamii, tofauti na maeneo mengine. Vile vile kuna ndugu yangu asema mimi naitwa Mwanaidi nimeza. Naam, tumeshalijibu. Ndugu yetu anauliza mwingine anasema assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, nashukuru Allah kupata fursa hii kwa mara yangu ya kwanza kwenye TV Afrika. Bismillahir Rahmanir Rahim. Kwa jina langu naitwa Matano. Asema mimi ni mfanyakazi wa Saudi Arabia. Alhamdulillah, nilikuwa nina maswali mawili, naomba msaada insha Allah. Swali lenyewe ni kuhusu mahari ya kuoa. Swali lenyewe ni kuhusu mahari ya kuoa. Biljumla swali lake refu, kauliza maswali mawili. Kaoa mwanamke kwa msahafu na tende. Mashaallah, mahari mazuri hayo. Kaoa mwanamke kwa mahari ya msahafu na tende. Mke wake hakuhitaji kama vile mahari vile yalivyo sasa hivi. Chumba chote ujaze makochi, ujaze vitu gani, mpaka utakuta kuna baadhi ya nyumba imetengenezwa mpaka mwisho mtu kaeka mishare ndani ya sitting room. Hili takriban halipo katika Yaani mpaka kuna vitu vya ajali vimewekwa ndani ya nyumba ya mtu ambao ni fashion katika kuweza kupamba. Pana ngoma, pana nzumari, pana vitu gani, vyote hivyo ni vitu katika mambo ya mahari. Huyu bwana anasema mke wangu mimi alitaka msahafu na tende. Sasa auliza hiyo tende kwanza ni kiasi gani? Kama itakuwa haijatajwa basi urfi wa tende, amehitaji tende ni tende kiasi tu. Lakini kama alitaja basi inabidi kwamba aletewe tende zile ambazo amehitaji, kama ni kilo, kama ni kilo 2. Lakini kama alihitaji tende ndio mahari, basi urfi wa mazoea kama ndio mahari yake, basi utaleta kiasi kile ambacho unaona kwamba hichi kinatosha kiurfi wa mazoea ya watu. Lakini jambo jingine, msahafu akasema, je, kama itakuwa vitu hivi nimepewa, je, inajuzu mimi kumpelekea ni mahari? Naam, inajuzu. Na haijuzu kuolewa mwanamke bila ya mahari. Haijuzu mwanamke kuolewa bila mahari. Alikuja mwanamke mmoja akajitoa hiba kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Qala Allah subhanahu wa ta'ala, wa imra'atan mu'minatan in wahabat nafsaha linnabii, na mwanamke ambaye ni mu'min, Mwenyezi Mungu kamsifu, wa imra'atan mu'minatan in wahabat nafsaha linnabii, na mwanamke ambaye mu'min akijitoa hiba nafsi yake kwa Mtume Mwenyezi Mungu. Mtume Mwenyezi Mungu akamtazama alafu akamwacha. Kuna mmoja katika sahabi ambaye zawijniha ya Rasul lam yakun bika haja, niozeshe Mtume Mwenyezi Mungu kama huna shida naye. Mtume wa Mwenyezi Mungu ambaye, je, una mahari? Akamwambia sina. Je, ni mwisho wa yote? Mtume Mwenyezi Mungu akamuozesha bima ma'ahu min alquran. Qala malaktukaha au zawajtukaha bima ma'aka min alquran, nimekuozesha au nimekumilikisha kwa kile ulichokuwa nacho katika Qur'an. Kwa leo inajuzu hata kama ni tende haijatajwa ya kiwango, utatoa kimazoea tu, na kama umepewa pia unaweza ukatoa na ukampa ikawa ni mahari. Wal ilmu indallah. Swali jingine ndugu yetu anauliza sema, ustadhi, nilikuwa nauliza aina gani ya wanyama wa porini ambao ngozi yake ni halali na aina gani ni haramu. Wanyama wa porini ni wanyama gani ambao ngozi ni halali na ni wapi ambao ngozi ni haramu? Biljumla, katika masala ya ngozi za wanyama wote zikidibaghiwa manake zinafaa, isipokuwa katika madhehebu ya Kishafi wametoa wanyama wawili, nguruwe na mbwa. Tena wakasema wama tawallada minhuma, na vile ambavyo vitazalika kwa kupitia wawili hao, mbwa na nguruwe. Lakini wanyama wote, na wasema inaenea katika hadithi ya Mtume, ayuma ihabi dubigha faqad tahur, ngozi yoyote itakayodibaghiwa basi hiyo imekuwa iko tahara. Ngozi yoyote ikidibaghiwa, ikishafishwa, ikiondolewa vinyamanyama, ikianikwa, mnaweza mkatumia kwa mambo mengine yoyote. Kwa hiyo wanyama wote wanaoliwa na wasioliwa, isipokuwa wamevuliwa wanyama kama vile mbwa na nguruwe. Wal ilmu indallah. Kuna swali la ndugu yetu anasema kwamba kuna mtu amechuma mali katika njia ya haramu, sasa ametaka kutubia, je, mali hii ifanyeje? Wanasema amechuma mali yake katika njia ya haramu, ataka kutubia, je afanyeje? Naam, huyu kikubwa akishatubia mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mali yake anaweza kuitumia katika mambo kwenye huduma za jamii mbalimbali. Anaweza kutumia mali yake ile kutoa misaada mbalimbali katika mambo ya kijamii, kuchimba kisima na mengineyo. Pamoja kuna baadhi ya wanawachuoni wanasema pia inajuzu hata kutumia katika mambo ya kheri kuweza kuitoa, lakini Mwenyezi Mungu tayyibu la yaqbalu illa tayyiba, ihtiyatan, aingize kwenye mambo ya jamii. Inawezekana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamlipa vile vile kwa hilo jambo ambalo amelifanya. Mwisho wa kipindi chetu, naona muda umenikimbia sana. Napenda kwa sababu nimezungumzia kitu cha kujitolea mali, nimemkumbuka mmoja katika ndugu zetu ambao walikuwa na musahama mkubwa sana katika kuweza kusaidia hasa katika mashindano ambayo ilikuwa ikifanywa na Africa TV kwenye mwezi mtukufu wa Ramadhani, ambaye yeye alitoa mchango mkubwa na kutoa zawadi, na hakika jambo ambalo limejitokeza ni kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameweza kumchukua. Naomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yaghfara lahu, naomba Mwenyezi Mungu yale ambayo ameweza kuyatanguliza basi iwe ni khairi katika mizani ya mema yake, Na hakika kwa taarifa ambazo nimezipata yalikuwa na mchango mkubwa sana, na kwa jina hasa ndugu yetu huyu imekuwa akiitwa Amur Batrani al-Batrani kutoka Omani, alikuwa na mchango mkubwa. Na kweli katika mali, hasa Mtume alivyosema hivi, neema malu salih, neema ya mali nzuri, min rajuli salih, ambaye anayejua mali ameishika alafu akaweza kuitoa katika mambo ya kheri. Na hii takriba inaonyesha kwamba watu wengi sana inawezekana akachuma mali lakini akashindwa kuweza kuitoa katika mambo ya kheri. Leo mwaka jana kama nilivyozungumzwa, alikuwa na mchango mkubwa kuweza kujitolea vitu mbalimbali katika vijana wa Afrika Mashariki. Kulikuwa na shindano likifanyika katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, alikuwa ni katika wadau wa mbele sana kuweza kutoa zawadi mbalimbali. Kaondoka, hizi itakuwa ni sababu ya vitu ambavyo vitakaweza kumsaidia mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Naomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala bimannihi wa karamihi an yaghfira lahu wa an yarhamahu wa yuskinahu fil janna. Allahumma badil lahu daran khayran min darihi wa ahlan khayran min ahli ya rabbal alamin. Naomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akiwa yupo katika haja na rahma zako sana, Mwenyezi Mungu nakuomba ya Hayyu ya Qayyum ya Dhal Jalali wal Ikram, naomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala an tataghammadahu bi rahmatika ya rabbal alamin. Naomba Mwenyezi Mungu an tafsah lahu fi qabrihi wa an taj'ala qabrahu rawdatan min riyadil janna wa la taj'al qabrahu hufratan min hufarin nar ya Hayyu ya Qayyum ya Dhal Jalali wal Ikram. Nakuomba ya Allah, kama vile ilivyokuwa mali yake ni sakhaa kuweza kutumikia dini ya Mwenyezi Mungu na kuweza kuwasaidia vijana biljumla katika kuweza kujituma katika kusoma na vitu mbalimbali. Na kuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala umfanyie wepesi huko aliko. Naomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala uweze kumjalia mwisho wake iwe ni kupata pepo ya Allah ya Hayyu ya Qayyum. Na kuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala bimannika wa karamik utuweze kutupa badali, na vile vile Mwenyezi Mungu uweze kuwapa thabati familia yake na watoto wake. Naomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ujalie kwamba alipoondoka wale ambao bado wanahitaji matunzo yake, naomba Mwenyezi Mungu uwape badali ya Hayyu ya Qayyum, uwape badali ambaye inaweza kuziba pengo lile ambalo alilokuwa ameweza kuliacha. Ndugu yangu Muislamu, katika mambo makubwa sana ambayo unaweza kufanya khidma fulani ukakuta unaombewa na mtu, unaombewa na watu wala hawakujui. Mimi huyu ambaye nimzungumza nishawahi kumweza kumuona katika kipindi akionyeshwa kama ni moja katika baadhi ya wageni ambao waliweza kufika hapa studio, lakini leo ameondoka, na leo tunakuwa tunamuombea dua mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwisho wa kipindi chetu, akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin wa jazakumullahu khair, wassalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Posema mkwasi, huna haya kuniasi, umeandama nafusi kutenda yasiyo sawa. Akaposema.